Ya masafa, yani distance learning, kwa kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Luteni Josephine Paul Mwambashi tarehe 3 mwezi wa 7 2021. Tangulizi. Kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Halmashauri ya Wilaya ya Magu imeanzisha mradi wa kujifunza kwa njia ya masafa baina ya wanafunzi wa shule za sekondari ya Magu na Rugeye pamoja na maktaba ya kidijitali. Lengo la mradi. Kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi huu wa TEHAMA ni pamoja na kurahisisha utoaji wa elimu kwa njia ya masafa, yani distance learning, na utoaji wa huduma za maktaba ya kidijitali, yani digital library, kutatua changamoto ya uhaba wa walimu wa sayansi. Thamani ya mradi. Kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, utekelezaji wa mradi huu wa TEHAMA umegharamiwa na serikali kuu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Magu kwa kiasi cha shilingi milioni 23,950,000 kwa mchanganuo hapa chini. Halmashauri ya Wilaya ya Magu shilingi milioni 8,950,000, serikali kuu shilingi milioni 15. Kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunatoa shukrani kwa serikali yetu chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Halmashauri ya Wilaya ya Magu kwa kufanikisha mradi huu. Kwa heshima na taadhima, tunaomba utuzindulie mradi huu. Sahani Jackson Bilazari, mkuu wa shule.
And here we are discussing on the features of Moses. Now, students from Magu and Rugeye Secondary Schools, can you tell me the features of Moses?
Yes. Wa huku sasa ndo wajibu.
Features of Moses. Okay. One student from Magu Secondary, please.
Anyone?
Anyone, please.
They are small in size. Is she correct? Yes. You are correct. They are small in size. That's why we use this instrument. This is called hand lens to magnify their size because they are very small. Thank you.
Mheshimiwa Kiongozi wa mbio ile tumedesign programu ya kompyuta kwa ajili ya watoto kujifunzia. Programu hiyo tumefanya installation kwenye hichi chumba. Hichi chumba kina kompyuta zaidi ya 10. Sasa kuna kompyuta moja ambayo tumefanya installation ya mfumo wa digital library.
Kikawaida tuna madarasa 6 ambayo ni form 1 mpaka form 6, lakini hapa inaonekana ni 8 kwa sababu kuna baadhi ya documents zinahusu advanced peke yao na baadhi ya documents zinahusu wa O level peke yao, na ndio maana nikaongeza nikaandika advanced level wanahusika peke yao na O level peke yao, lakini jumla ya madarasa kwenye usajili hapa inaonekana ni 8. Tukirejea tena kwenye dashboard huku, tunaonyeshwa idadi ya vitabu vilivyopo, tunaweza tukavifungua.
Yeye lakini alikuwa anafundisha watoto walioko hapa kwa kutumia teknolojia hii ya habari na mawasiliano. Ina maana kwa kufanya hivyo, mwalimu mmoja ana uwezo wa kufundisha shule zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Hii ni faida kubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano, na hii imebeba dhima nzima ya ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2021 inayosema TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Kwa ni matumaini kwamba wanafunzi wanaopata faida hii wataendelea kuvitumia vifaa hivi kwa uangalifu na kwa umakini, wakifuata maelekezo, ili basi vidumu kwa muda mrefu, ili na wanafunzi wengine wa vizazi vijavyo waendelee kutumia. Na ni matumaini kwamba mfumo huu utaendelea kusambaa katika kila shule ili kurahisisha huduma hii ya upatikanaji wa elimu, kwa sababu tumeona pia vitabu, past papers, Imewekwa katika mfumo, inakuwa ni rahisi kwa wanafunzi kujifunza. Kwa hiyo ni wasihi tu wanafunzi kuwa makini katika matumizi ya vifaa hivi, maana serikali imetoa fedha nyingi katika kuwekeza hapa. Kwa hiyo umakini unahitajika katika matumizi ya vifaa hivi ili vidumu zaidi na wengine waendelee kutumia. Mwenge wa Uhuru oye! Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuzindua teknolojia hii ya habari na mawasiliano katika shule hii.
Asante sana, karibu tena.